Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia TONY RASHIDI aka 47 yeye amesema kwamba hakuna bondia ambaye anamuhofia kwa sasa nchini Tanzania na yuko tayari kucheza na bondia yote ambaye kambi yake itampitisha ili waweze kupanda ulingoni. TONY RASHIDI alisema kwamba mabondia wengi sana katika ardhi ya Tanzania wanamtaka, sio Oscar Richard tu, lakini pia hata Fadhili Majiha. Lakini kwa sasa amesema kwa Fadhili Majiha hata yeye anamtaka pia waweze kukutana ulingoni, huku akiwataka mapromota waweze kuweka kazi. Baada ya TONY RASHIDI kuweza kuweka nia yake hiyo hadharani na kuwataka mapromota waweze kuandaa pambano lake dhidi ya Fadhili Majiha, tayari mkurugenzi wa kampuni ya Kemon Sports Agency ambaye anafahamika kama Sada Kasonzo amesema kampuni yake iko tayari kuandaa pambano la TONY RASHIDI dhidi ya Fadhili Majiha kama mabondia hao kweli wako tayari kupanda ulingoni. Bi Kasonzo amesema kampuni yake iko tayari na pambano hilo, kama mambo yataenda vizuri basi wako radhi kuliandaa mwezi Februari mwakani, nazungumzia mwaka 2024. Nikimnukuu kile ambacho alikizungumza Bi Kasonzo baada ya kupigiwa simu na kuulizwa kama amesikia taarifa ya TONY RASHIDI kutaka kupanda ulingoni dhidi ya Fadhili Majiha, alisema kwamba mimi niko tayari kuweka hii fight na nilishasema muda tu, nipo tayari kama wakina Majiha wako tayari mwezi wa pili wakiwashe. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikizungumza Bi Saada Kasonzo. Hatua hii imekuja baada ya TONY RASHIDI kama ambavyo nimekugusia kusema kwamba kwa sasa yeye kipaumbele chake kupanda ulingoni, yuko radhi kucheza na Fadhili Majiha kwa sababu awali Fadhili Majiha alikuwa anamtaka na yeye kwa sasa anasema anamtaka pia. Kwa hiyo sasa kiufupi tunaweza kusema kwamba kazi imebaki kwao TONY RASHIDI pamoja na Fadhili Majiha, lakini Kemon Sports Agency wao wako tayari kuandaa hii fight. Bi Saada pamoja na kampuni yake Kemon Sports Agency sio wageni kwa TONY RASHIDI kwa sababu walikuwa wamemwandalia pambano mwezi wa pili mwaka huu 2023, pambano ambalo lilipigwa tarehe 24 pale Ubungo Plaza Dar es Salaam, ambapo TONY RASHIDI alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Sabero Ngebinyana. Matokeo yaliwekwa sare chini ya kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, japo rais wa Africa Boxing Union yeye alisema kwamba pambano waliweza kuliona kwa uzuri na ushindi apewe Sabero Ngebinyana, na mwisho wa siku tukawa tumemshuhudia TONY RASHIDI akipoteza ule mkanda kwenda kwa Sabero Ngebinyana. Kwa hiyo sasa TONY RASHIDI kwa upande wa Kemon Sports hakuna ugeni. Ugeni hapa ni kwa Fadhili Majiha, na ndio maana Kasonzo amesema kwamba endapo Fadhili Majiha atakubali na management yake basi pambano litapigwa mwezi wa pili. Rekodi za wakali hawa kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec ni kwamba kwa sasa Fadhili Majiha ni mmoja kati ya mabondia ambao wana mafanikio makubwa kwenye mchezo wa masumbwi baada ya kufikisha nyota 4.5 akiwa bondia nambari 6 kidunia kati ya mabondia 1040 kwenye division ya Bantam, wakati huo katika ardhi ya Tanzania akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 54. Fadhili Majiha mpaka hivi sasa ni mmoja kati ya mabondia ambao wamepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 50, akiwa ameshinda 32, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Fadhili Majiha kwa mwaka huu 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matatu na mapambano yote yameweza kumpa matokeo ya ushindi. Anaenda kukutana na TONY RASHIDI ambaye yuko division ya Super Bantam, bondia ambaye kwa sasa ana nyota 3 akiwa nafasi ya 49 kidunia kati ya mabondia 1244, wakati huo katika ardhi ya Tanzania kwenye division ya Super Bantam naye anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 49. Mpaka hivi sasa TONY RASHIDI amebahatika kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 19 akiwa ameshinda 14, amepoteza mawili na kutoa sare mapambano matatu. Kwa mwaka huu 2023 TONY RASHIDI amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja pekee, pambano ambalo alicheza mwezi wa pili dhidi ya Sabero Ngebinyana, pambano ambalo lilipigwa Kilimanjaro Hall, Bongo Plaza, Dar es Salaam. Na kwenye pambano hili TONY RASHIDI aliweza kupoteza mkanda wake wa Africa Boxing Union, nazungumzia ABO. TONY RASHIDI na Fadhili Majiha wote hawa wamepata nafasi ya kupanda ulingoni na wakawa wamekutana na bondia Bongani Mahlangu.
TONY RASHIDI alicheza na Bongani Mahlangu mwaka 2022, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa pili pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili TONY RASHIDI aliweza kuibuka na ushindi wa point na mwisho wa siku akawa amepata ubingwa wa ABU. Lakini pia kwa upande wa Fadhili Majiha, naye amepata nafasi ya kukutana na Bongani Mahlangu pale PTA 77 mwaka huu 2023. Kwenye pambano hili Fadhili Majiha alikuwa anawania ubingwa wa WBC Africa na mwisho wa siku akamchapa Bongani Mahlangu na ndio pambano ambalo limempandisha nyota na hadhi ya kidunia mpaka kufika nyota 4.5, wakati huo akishika nafasi ya 6 kidunia kati ya mabondia 1040. Kwa rekodi za haraka haraka ndio hizo ambazo nimekusogezea. Je, unadhani pambano la Fadhili Majiha dhidi ya TONY RASHIDI, nani ataibuka na ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana mwezi wa pili? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.